Hujui kukulana, unalala chini kama nyoka.
PK Salasya hajapiga in Luo Nyanza. PK Salasya amepigwa Nyayo nini Nyayo.
Hello guys, welcome back to my YouTube channel. It's your boy Vincent Moli, and thank you for your love, thank you for your support guys. If you are new, consider subscribing. If you are a returning subscriber, welcome again. And guys, this is the leading show.
Asante sana, thank you very much.
Dakika 8 kilini, kisema ifike dakika 8 mniingie.
Asante sana Mr. Speaker. Na nitatumia hizo dakika zangu mzuri sana. Mr. Speaker, nimekasirika kwa sababu Mheshimiwa Salasya ashainisaidia mimi pakubwa sana. Kanijengea nyumba, watu wakaanza kunicheka, nimejengewa.
Nyuma kidogo tu. Step mbili, step mbili.
Na mimi nikasema Salasya hakujenga nyumba kwa boma yao, alijenga kwetu. Hiyo ni yangu, sio ya Salasya tena. Salasya akaleta kitanda, watu wakakaa naye kwa social media, akina Gaucho kuniongelea vibaya venye nimeletewa kitanda, kazi yangu ni kukulana tu. Sasa bibi alale. Ni sawa, kazi ni kitanda, inamaanisha kikuja kwa nyumba ni kulala juu na kukulana. Hiyo ni kazi ya kitanda. Na kama hujui kukulana, unalala chini kama nyoka. Mr. Speaker, zile vitu zimeanza kuendelea katika nchi yetu ya Kenya kwa viongozi wetu wa Western. Mr. Speaker, hii vijana wa Kibera wanatangaza hatari na Waluhya. Hiyo ni hatari. Na kama hii yezi ongelelewa, hii kitu itengenezwe kwa saa hii, itabidi pia wabunge wa Nyanza kuingia Western, itakuwa ngoma.
Marufuku.
Hiyo mimi nawaambia for free. Kama mbunge wetu Salasya anapigwa kule Western, my friend, hamtakanyaga nyinyi wabunge wa Nyanza. Hamtaka nani, nyamaza.
Unajua sasa mnapiga mdomo hapo.
Nyamaza.
Ni watu Western wamepiga Salasya ama ni wetu wamepiga Salasya?
Nyamaza.
Amepigwa Nyanza.
Nasema hivi, ile vitu zinaendelea saa hii, Mheshimiwa Salasya,
Ni speaker ni nani? Wewe ndio speaker, niko na swali.
Mheshimiwa Salasya
Ha? Unajua hata mimi nifaa nifuate.
Utamjibu, utamjibu.
Unajua hata inafua mimi ndo nikuwe mbele yenu.
Utamjibu, wacha tu amalize.
Nikawacha tu. Sasa niko tu na nimeona swali tu kwa member.
Ah, swali swali.
Nimeomba tu. Swali yangu kwa member mwenye uko floor. Oh, hata mimi kitu imefanyia Salasya ijafanya nini? Ijanifurahisha. Lakini member mwenye uko floor unajaribu kuonyesha picha mbaya.
Step mbili nyuma tafadhali. Step mbili, step mbili, step mbili.
Oh, PK Sala, MP PK Salasya hajapiga in Luo Nyanza.
Step mbili tafadhali.
PK Salasya amepigwa Nyayo nini Nyayo Nairobi.
Na watu wa Gabon.
Amepigwa na watu wa Gabon.
So Mr. Member mwenye kwa floor. Hii mambo ninasema ati wabunge kutoka Luo Nyanza wakome wasiende Western kwanza withdraw hiyo. Nataka uniambie mbunge mgani Luo Nyanza mwenye alituma mtu ende upige PK Salasya?
Thank you Mr. Speaker. Mimi naongea hivi kwa sababu gani? Juzi Gaucho ametusi Natembeya vibaya sana na Wakikuyu vibaya sana, hakuna mahali alipelekwa. Mheshimiwa PK Salasya tuliona kwa video fulani akikosoa Mheshimiwa Raila Odinga ambaye ni menda wetu wa siasa, na hiyo kitu hata mimi niliambiwa, nikapigwa mazimu, nikaambiwa ambia Mheshimiwa PK tutampiga, na ndio hiyo amempiga.
Na si wenye walikuambia ndio wamempiga basi.
Waliniambia ambia Mheshimiwa Salasya tutampiga, na ndio hiyo, haina shida.
Sorry. DCI kazi iko.
Wacha tuongee mambo yetu venye tunaspidi uchungu, kwa sababu mtu wetu ndiye amepigwa. Mheshimiwa Salasya alikuwa anakuja tu kuwatch mpira kama watu wengine, hakuwa anakuja mambo ya kupigana. Na hii kitu kiendelea hivi, Mr. Speaker, atukikosoa kiongozi fulani unapigwa, nchi haiendi mzuri. Kuna mahali tuna meza kama watu wa Gaboni ama watu wa Nigeria wanaweza toka huko wapige Salasya Nyayo, ni makosa kubwa sana.
Bwana watupigie kelele, wacha mtu mmoja aongee.
Tunaomba watu wa Gaboni, nyinyi watu wa Gaboni, Aubameyang, mumepiga PK tena mkatupiga raundi tu, mkijaribu hata sisi tutawapiga Aubameyang, tutakuja mpaka home ground kwenu, tutawanyorosha. So Mr. Speaker, nikimalizia, Nikimalizia, mimi nataka niseme hivi, nimekuwa nyumbani kwa wiki 3 na nataka niambie Kenya mzima ya kwamba ni Kakamega County kwa saa hii mtu mwenye amesimamia goons ni Barasa, mwenye amesimamia kupiga watu ushago ni Barasa, mwenye amesimamia wizi ya county ni Barasa.
Hello. Eh, niko Jacaranda. Utafika Jacaranda? Sasa uko na gari?
Budget ya 2023 2024 imetoka, hakuna kitu Barasa amefanya Kakamega County.
Unazunguka.
Nimeenda huko nikaongea, nikapigwa, hata mkono ndio hii inaendelea kupona.
Ni sawa.
Na wale watu walinipiga, wale watu walinipiga, mnakufa one by one kama njugu. Hiyo nimeswear na niliswear na siwabembelezi na hakuna msamaha. Nyinyi watu wa Kaboni, kama mnatupiga, hata pia sisi tukikuja Kaboni tutawapiga mzuri. I rest my case. Mwenye nimekosea, Mr.
Sana mimi nilikuwa
Speaker, mwenye nimekosea, mwenye ameona nimeongea mbaya, naomba msamaha na kesho sitarudia. Ingawaje viongozi warekebishe tabia.
naenda
Vijana msitumike vibaya. Vijana, mimi nawaomba msitumie nguvu yenu kupiga viongozi, kwa sababu hiyo Salasya ni mtu, ni mbunge na ako na pistol. Angechapa mtu pistol risasi tena angeshikwa awekwe ndani.
Angekufa na yeye.
Hiyo vijana, mimi nawaomba mkikunywa bangi, bangi siwaelekezwe kupiga wabunge. Huyo mbunge ako na askari, na huyo askari kikiumana atapiga risasi mtu kuprotect mdosi wake. So vijana, tafadhali msilete chaos. Mambo ya ukabila mimi sipendangi, na sorry for kusema ya kwamba wabunge wa Nyanza hawataenda Western. Nimetamka kwa bahati mbaya, kwa sababu mambo ya ukabila ni mbaya. Nimetamka kwa hasira, na mimi munisamee, wabunge wa Nyanza mkuje Western, but kwa condition, si kupiga piga watu wetu. Thank you, Mr. Speaker.